Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ni bahati yetu tena nyingine kuwa mbele ya mwanawazuoni wetu Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole hafidhahullah wa atala Allahu baqaahu, na tukiwemo na ndugu yetu kipenzi sana Sheikh Abbas, imamu wa msikiti wa Mtoro, na hadhiri na wote kwa ujumla. Kasida hii imeonyesha wazi utukufu ni kule kufanya jambo kwa ufanisi aliyoagiza Mtume Muhammad. Tumeona namna ambavyo jambo likifanywa kwa ufanisi linavyogeuka kuwa ni furaha, burudani, maonyo, mwongozo, masomo kwa wengine. Mungu awalipe. Mmekwenda na yale maneno ya Mtume yasemayo, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya kazi yote ile aifanye kwa ufanisi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na pia tumesoma kwamba jambo likiwa na wenyewe linakuwa kamili. Kwa hiyo kila mmoja asimame katika position yake kwa ukamilifu. Katika kasida tumekumbushwa kwamba wanaomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa ndani ya pepo, na watu peponi wataingia wakiwa katika hali ya ujana. Nadhani katika ni hapa hapa bila shaka nilizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume yanaonyesha watu wataingia katika marika yapi katika pepo. Tukaona kwamba watu watakaoingia peponi watakuwa katika marika ya ujana. Haina maana wazee hawatoingia peponi, bali maumbile yao yatageuzwa yawe katika hali ya ujana. Katika Sahihu At-Tirmidhi ukirejea utapata hadithi pale ambayo daraja yake ni daraja ya sahihi. Hizi daraja za hadithi kuzitaja ni bora, ni daraja sahihi ambayo maelezo yake vizuri ukitaka ya hadithi hii angalia Tuhfatul Ahwadhi, kitabu Tuhfatul Ahwadhi, utaiona kwamba vijana watu wataingia peponi katika hali ya ujana. Pale Mtume anasema inna ahlal jannati yadkhuluna aljanna jurdan murda mukahalin, lakini mahalu shahid abna'u thalathin au thalathati wa thalathin, abnaa thalathin au thalathati wa thalathin, kwamba hakika watu wa peponi wataingia peponi hali ya kuwa ni jurdan. Yani mtu kuwa jurda jamu ya ajrad, watu wa lugha ajrad jamu yake ni jurda, lakini murda kwamba wataingia hali ya kuwa hana mwili wake, kiwiliwili chake hakitokuwa na nywele. Nywele za kichwani zitakuwepo, lakini sehemu nyingine yoyote ya mwili itakuwa hakuna nywele, ni jurda. Lakini murda Wazuri mno na wasiokuwa na ndevu. Sina maana ukifuga ndevu ni vibaya, ndio sunna yenyewe, ndio. Lakini watu wa peponi tu wameelezwa kwamba watakuwa ni jurdan murda mukahalin, hali ya kuwa ni kama vile, yani kaannahu mukahalun, ndio hiyo mukahalin, ni kana kwamba wao ni wenye kupakwa wanja. Lakini mahalu shahid kuendana na hadhara hii na kasida hiyo, abna athalathin, hali ya kuwa ni vijana wa miaka 30 au thalathati wa thalathin au 33. Sasa hapa kuna mushkil kwa watu wa lugha. Kishasema ni abnau thalathin, mbona hakutajwa banatu thalathin? Ni kwa taghlib. Kunapokutana mwanamume na mwanamke huwa anatajwa mwanamume kwa sababu ya taghlib na muraatu sharafi, nawezekana hivyo. Lakini mbali na hayo ni kwamba hata wanawake wataingia katika hali hiyo hiyo ya kuwa ni wadogo wadogo, si ndio ile wakawaiba ataraba, wakawaiba ataraba. Kawaib ni jamu ya kaibun, na kaibun ni mwanamke kigoli ha? Lakini atraban watu warika aina moja. Kwa hiyo unatafsiri wakawaiba atraba, na wanawali walomarika, yani ni kwamba ni mwanamwali ambaye rika lake limelingana na rika la mtu mwingine. Ni kwamba watu peponi watakuwa katika umri wa aina moja. Kwa hiyo tulipoambiwa kaswida hapo kwamba wanaomwamini Bwana wao wataingia peponi, uingiaji wa peponi utakuwa namna hiyo. Ni kwamba wanawake nao watabadilishwa hata kama ni mzee. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abakara, lakini urban ataraba. Kwa ajili ya watu gani? Li ashabil yamin. Hawa sahabu yamin wenyewe kwa namna gani gani? Thullatu, lakini wa qalilu min al-akhirin. Ni kwamba Qur'ani inatuambia kwamba watu watabadilishwa, wanawake watabadilishwa maumbile yao pale, inna ansha'nahunna insha'a, ni kwamba hakika sisi, yani hakika mimi Mwenyezi Mungu nitageuza maumbile ya wanawake kuwapa maumbile yenye ukamilifu, kuwa ni hao maumbile wakamilifu. Unajua hapa imekuja kwa ijmali, aya nzima imekuja kwa ijmali na tafsili mpaka mbele kule ni mujmal na mubayyan. Watu wa usuli alfiqh mubayyan yake iko mbele, kwamba kugeuzwa geuzwa atakuwaje? Faja'alnahunna abakara, tutawafanya wao ni abakar, hawa wanawake. Na abakar jua imechukuliwa kwenye bukratun, ne? Na bukratun ni ile awalu nahar, saa sita, ndivyo sivyo? Ni wale wanawake wa saa sita, saa sita. Abakara kwamba ni bado wasichana wadogo wadogo, ndivyo sivyo? Faja'alnahunna abakara, lakini uruban ataraba, wake ni shawaiq, hali ya kuwa wanawake hao watakuwa ni wenye shauku kubwa na waume zao ambao wataandaliwa wenyewe, lakini ataraba. Kwa hiyo kasida hii tulivyokuwa twasikia hapo kwamba mtu anayemwamini Bwana yeye atakuwa katika watu wa peponi, wataingia namna hii. Lakini labda nimalize darsa Kwa ajili ya vijana hapa kuambia kwa nini itajwe miaka 30, 30, 33 ndio watu wa peponi watakuwa na umri huo. Imeainishwa kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawake watakuwa katika hiyo hali tuliyoitaja. Kwa nini 30? Kwa mwanamume miaka 30 kisaikolojia ndio umri ambao wa starehe kubwa katika maisha yake, na peponi ni mahala pa starehe. Kwa hiyo ukitaka hii kuikadiria miqaddimati kwa watu wa mantiki, tujaribu kutafuta muqaddimatu sughra na muqaddimatul kubra, ni kwamba watu wa miaka 30 watu wa miaka 30 wataingia peponi, peponi watapata raha sana au wanapata raha sana. Muqaddimatu sughra na muqaddimatul kubra, ukikadiria hapo natija yake utaipata kwamba watu wa miaka 30 wanapata raha sana. Manake ndio umri wa starehe katika hii dunia, yaani katika kitovu cha starehe ya ujana ni ndani ya miaka 30, kuanzia miaka 30 ndio maana yake. Ndio maana ya kwamba hapa watu wa peponi wataingia peponi wakiwa na miaka mingapi? 30 30. Ina maana haswa kiini cha ulimwengu na starehe zake ni miaka 30. Ina maana makao makuu ya ujana yanaanzia miaka 30. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo vijana, ni kwamba umri wa ujana ni mfupi sana, ule umri wa starehe haswa. Sasa 30 mpaka 40 ni miaka 10 tu, ndivyo sivyo? Natumai kusema mahala pa fulani binadamu kwa kawaida atakiwa alale 1/3 ya umri wake wote. Ukiwa na miaka 60 umelala 1/3 ya umri wako. Miaka 20 mizima ni ya kulala tu, hupo, huna harakati yoyote. Ni kwamba mwenye miaka 60 umri wa harakati ni miaka 40. Ukitoa na ule umri wa miaka, umri wa utoto miaka 15, katoa na 15 ile ya utotoni 40, toa 15, inakuwa umri wa miaka mingapi huu? 25. Kwa hiyo miaka 60 mtu harakati zake zote miaka 25 tu. Kwa umri wa ulimwengu huu mfupi. Sasa ikiwa umri wa miaka 40, miaka 30 ndio kiini cha starehe ya kijana, na 40 ndio mwisho wa ujana, unaanza harakati sasa ya uzee. Ndio 40 kawaida unaitwa kijana mzee, maanake tayari uzee ushapiga hodi ndani ya mwili, lakini maungo yako yana ujana mwingi bado. Mpaka ukifika 50 kuna gawana kati kwa kati baina ya uzee na ujana. Uzee upo kwa asilimia 50 na ujana na uko asilimia 50. Ukifika miaka 60, bahati mbaya, uzee unakuwa ni kiasi kikubwa zaidi, ni asilimia 80 mpaka miaka asilimia 80 ni uzee, asilimia 20 ni ujana. Pale ndio wewe sasa umerasmishwa kuwa mzee kamili. Hapo ndio maana Mtume akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa aqallu minhum ma yujawizu dhalika. Hapo aqallu minhum ma yujawizu dhalika, anakusudia nini Mtume? Umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na 70, na wachache mno katika hao wataweza kuvuka umri huo. Kuvuka vipi? Sio kufa tu, ni kwamba kuanzia miaka 60 rasmi ushaanza kuinyang'anywa dunia. Kukimbia kwako ni kudemadema, kula kwako ni kuchagua chagua mno, Na kwa kweli ni kuanzia 40 40 hapo anza kupunguzwa, kwamba ulikuwa unakula maharage huna tatizo lolote, lakini sasa hivi kila maharage mtihani, kila nyama mtihani, si kila chumvi mtihani, ukila sukari mtihani, kila kadha mtihani. Lakini ukifika 60 ndio starehe ya ulimwengu umevuliwa rasmi. Wewe katika ulimwengu unakuwa unakaa tu, unakaa kwa sababu hata kula unakula kinachokutaka sicho unachokitaka. Lakini hiyo 60 si mbali, tunaenda pamoja, si mbali. Na Mungu aepushie watu maradhi. Na kwa kweli, kwa hiyo ujana ni 30 30, hii ndio kwenye utamu wa ujana muhimu, almuhimu kwa vijana. Ndio maana ikanasibishwa na pepo, ni kwamba utamu wa ujana, mantiki yake, logic yake ni kwamba utamu kunasibishwa miaka 30 30 na ujana, ni kwamba utamu wa ujana uko kwenye 30 30, 30 mpaka 35 mpaka 38 huko bado starehe za ulimwengu ndo mtu anazifili vizuri zaidi. Lakini ukishafika 40 sasa ndio mtu anatanabahi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu akili ukamilifu wake inalingana na viungo vyote katika mwili. Akili inakamilika katika umri wa miaka 40 na viungo vya mwili vyakamilika. Ndugu zangu, almuhimu ni kwamba tumshikeni Mtume Muhammad haswa katika umri wa ujana. Vijana mna nafasi kubwa ili uipate pepo, sababu huu ujana lazima utakuja kunyang'anywa. Na ujana kuonyesha ni utamu, ni yale maneno watu wa nahau wengi wanajua yale. Katika ule mlango wa fa usababia kunasibishwa na laita. Mara nyingi mfano mwingi unaotolewa katika vitabu vingi ni ule ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu, kwamba zindukeni, natamani ujana ungerudi japo kidogo tu, nikauhabarisha namna ulivyonifanya uzee. Maanake ile fa ukhbirahu bima faala niyal mashibu, ye ile ni mahadhufu, nikauhabarisha kile namna ujana ulivyonifanya. Sasa uzee, kwa nini ulalamike na utake kuhadithia ujana? Ni kwa sababu ujana una furaha na una raha. Kwa hiyo nyinyi ambao bado ni vijana, tumieni fursa hiyo kusoma. Ibn Abbas anasema hawi mtu ni alim ila katika wakati wa ujana. Kama unasoma, kamata sana kusoma, lakini kama unasomesha, somesha sana. Kama mtu wa ibada, fanya ibada sana katika kipindi hiki. Usikusudie kijana kuacha wakati wa uzee, utakuwa umebugi step. Sababu katika wakati wa uzee ukiamua kuacha hutoweza. Sa mimi sitofanya ibada kwa ukamilifu mpaka niwe mzee. Ukiwa mzee huwezi bwana. Wewe unaweza ukaswali raka za tatawua, raka mpaka 20, 30 za kujitolea kwa Mungu tu, ukafunga ukafanya, lakini ukiwa mzee hayo huwezi. Kwa hiyo umri kama umeamua kubadilika kuwa mtu wa kimungu, maamuzi hayo lazima uyafanye katika kipindi hiki, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tumeona kidogo tukumbushane hapo ujana, lakini niwagusie nukta moja vijana, moja tu. Nyinyi vijana mwamjua ile nani, Idrisa nani yule? Yule mchezaji wa Everton aliyepata matatizo juzi kwa kukataa kukubali ushoga. Ligi ya Uingereza imemtenga yule, sivyo? Na yule mchezaji wa Manchester aliyekataa kuvaa kile kitambaa cha ukapteni ambacho kina rangi za ushoga. Kuingizwa ushoga ndani ya mpira.
Maana yake ni nini? Ni kuharibu ujana wenu. Lakini mambo haya yanatokea Uingereza kwa wazungu, na vijana wengi mnaamini kwamba wazungu wana akili sana. Hiyo ni akili sasa eh? Ni akili hiyo ya kumruhusu mwanamume kwa mwanamume kuoana eh? Hawa ni watu wa kuigwa. Vijana nyinyi kila jambo la Ulaya mnaiga, ni watu wa kuigwa hawa. Ina maana hawa wanathibitisha matukio yote hayo ya dunia yanathibitisha jambo moja kubwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yathibitisha kwamba wa kuigwa ni mtume, na atakayemuiga asiyekuwa mtume lazima aharibikiwe. Ndio tafsiri ya hawa watu wanaoambiwa kwamba ndio wenye akili nyingi duniani walioleta maendeleo, na moja ya polisi zao kubwa sasa ni kwamba watu wakubali ushoga. Sasa mchezaji yule Idrissa, ni Idrissa wake yule, na huyu captain wa Manchester na wengi wengi, kuambiwa kwamba lazima, vinginevyo hutambuliki katika ligi, katika nini. Sasa potelea mbali, mimi Muislamu. Hii ni ishara ya kwamba jambo hili ni lazima watu kufanya. Kama huna Mtume Muhammad ndani ya moyo, hiyo pepo utaipataje? Katika kaswida iliyosomwa hapo niliona vijana, tukumbushane haya, tukumbushane haya, ni jambo muhimu. Mwenyezi Mungu atukubalie, na haya yanayotokea Mungu mwenyewe apitishe kadhaa yake vizuri, atubarikie, shughuli iende vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.